Naam, tukitoka Kenya sasa tunaelekea Tanzania ambako aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania Lengai Ole Sabaya amekutwa na hatia ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili yeye na wenzake na amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Hukumu ya kesi hiyo ilianza kusomwa mapema leo chini ya hakimu mkazi mwandamizi wa Arusha Odira Amworo. Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitishwa kuwa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Sabaya alikuwa na bastola wakati wa tukio hilo. Munira Hussein na maelezo zaidi.
Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Sabaya alikuwa na bastola ndani ya duka hilo na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha, hivyo hakuna shaka walifanya unyang'anyi wa kutumia silaha. Hata hivyo, hakimu alisema kuwa hakuna silaha iliyotumika katika tukio hilo, hivyo hakuna shambulizi la kutumia silaha. Kesi hiyo imerindima kwa miezi kadhaa sasa, na leo hukumu hiyo ilitolewa kwa Sabaya na wenzake wawili. Hukumu hii ni miongoni mwa hukumu chache kuhusisha viongozi wa ngazi za juu wa serikali nchini Tanzania. Mkuu huyo wa wilaya wa zamani Lengai Ole Sabaya alikuwa kati ya viongozi machachari wakati wa utawala wa hayati Rais Magufuli. Hata hivyo, Sabaya ana kesi nyingine za kujibu ikiwemo uhujumu uchumi. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Naam, na je, hatua hii ya kufungwa kwa Ole Sabaya pamoja na wenzake imepokelewa vipi? Haya hapa maoni ya baadhi ya raia wa Tanzania.
Mi naona ni sawa, ni sahihi kwa matendo aliyoyafanya. Ikiwa hivyo itakuwa fundisho hata kwa watu wengine watakaofanya matendo kama hayo, wapigwe 30 kama Sabaya. Ama kulingana na makosa aliyoyafanya na bado yanaendelea mengine, mi naona ni sawa tu.
Mi nachoona kwamba Lengai amepata kilicho anachostahili. Kwa kweli sikutegemea kama kiongozi kama yule angeweza kufanya haya ambayo tunayasikia sasa, na kweli ikawa ni kweli na hukumu akaipata, sikutegemea. Kwa hiyo nafikiri kwa viongozi wengine kuna kitu ambacho watajifunza sana.
Anaitwa Mathayo Mungaya, ni mkazi wa hapa Arusha. Mahakama imefanya kazi yake inayostahili kulingana na makosa ya mtu, na kwa viongozi wa umma wote wanapaswa kuwa waadilifu kulingana na viapo wanavyokula. Na pia kwa wananchi wengine watajua kwamba basi mahakama au serikali husika inahitaji ulinzi wa kila mtu na si kuonewa. Naamini muhimili wa mahakama hauingiliwi. Nafikiri mahakama imetenda haki yake, imefanya kazi yake upasavyo. Au wanaofikiri hivyo basi hata wao wenyewe wanabidi wawe makini sana wakati wa kufanya mambo ambayo hayastahili kwa binadamu wengine.
Ni haki aliyotendewa kulingana na makosa aliyoyafanya, kutokana na kwamba yeye kama kiongozi wa serikali kwanza amedhalilisha serikali.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania kuhusu hukumu hiyo inayomkumba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania. Ni maoni pia ambayo baadhi ya wasikilizaji wetu wametumia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili kujielezea hapo. Neema Frank anasema hapo tunaweka usawa ili upande wa pili uhukumiwe, ukihukumiwa nao tusilalamike. Naye Abel Nyahiti anasema fundisho kwa wengine wanaotumia vibaya madaraka, hamna ijuae kesho. Hamadi Yasini anasema watu wengi wanafurahi, lakini wakumbuke kuwa wote hawajui mwenye haki, shida Mungu aongee, ongea gereza zisije zikakupata njaa za wafungwa. Ni maoni mengi chungu nzima tu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, pia nawe unaweza kutuma maoni yako, tukipata nafasi bila shaka tutayasoma hapo kwenye BBC Swahili.